Wewe usione wanaohubiri uongo wameshakuwa vichaa kiroho. Wewe unasoma kabisa Yesu amebatizwa kwa maji mengi, na wewe una master unaenda kusema kwa kikombe. Huoni kichaa huyu? Anasema nini? This is true. I never change. Mimi nina akili timamu na amenipa Mungu akili timamu. Ninasoma kimwili najua. Amesema ni njia. Hivi hata ni mchungaji hujui ni kichaa. Hana tofauti na kichaa kule barabarani anaokota okota pesa za watu. Njooni Mungu ametuma niokoe. Mnipe hela. Yani ameshakuwa mental. Na nyie waumini kwa sababu mmeshapuliziwa roho ya ukumento, na nyie mnakuwa mento, mnaenda kwa mento. Bwana nione, nione. Ni mtaona na mamento. Usijali ana tai ni kichaa. Nabii Hebron amesema Yesu amenituma. Ni vichaa wamechanganyikiwa hawa. Soma Biblia yako. Wewe una akili timamu. Hiyo umefika la 4, umefika la pili, la tatu. Soma, imeandikwa uponywe. Sasa kama una akili alafu anakuambia Mungu anakuambia leta akili, nani kichaa? Na baraka zako zitakuwa kichaa. Kwa hiyo vichaa wamewashinda wanadamu. Vichaa wamewateka makanisa mengi wakawatawala. Sasa mavichaa wapeleke wote, mtazidi kuwa mwenda wazimu kiroho. Sema amen. Unajua hata kuogopa, mimi na akili timamu Bwana. Hebu Jesus. Ala. Tusome mstari kwa mstari, nilivyo ilivyo, kipengele kwa kipengele. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka kwa udongo, utarudi kwa udongo, siku tutakukumbuka. Haya, Biblia imeandika kwamba msiombee wafu. Yeye ni Mungu wa kwani nzima, nataka kuomba. Tunakukumbuka mwaka kesho. Nani kichaa? Mnaongozwa na vichaa. Biblia inasema utawajuaje? Kwa matendo yao. Mimi nikianza hapa elfu elfu kwenye nyumba ya Mungu. Tazama Yesu ana akili timamu, ametoka mbinguni. Toka, toka, toka kwenye nyumba ya baba yangu. Toka, toka, ombeni watu bure. Mnachekeje hela? Toka, toka hapa, toka hapa, michango michango. Toka marambe. Yesu alikuwa na akili timamu. Amekuja sasa ni apostole. Oh, harambee. Hana akili, ni kichaa huyo. Bwana kumbuka sadaka zangu za kichaa. Umeelewa? Tuendelee na neno. Shida iko kwa vichaa. Kuna vichaa jamani. Kuna nini? Na hii ndio shida dunia, asilimia kubwa inaongozwa na kiroho na watumishi vichaa. Lakini hao vichaa hawavai masaratula. Wako very smart kweli. Wana suti, wana moka nzuri, wanahama na helikopta. Kwa hiyo vichaa wakiwazidi nyie hela nyie, ujanja nyie. Vichaa wanadondosha watu chini wakati wewe umuone mtu mazinga huko unaamini naenda mbinguni utafufuliwa na kichaa. Wakati kashakufa. Siku moja miaka ya nyuma nilikuwa nimelala. Mungu akawa ananionyesha na mtumishi si anayetumia roho wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa ndani kwake na ilikuwa ndivyo ilivyo. Anajipanga, tafanya hivi. Amen. Anarudi tena. Anact kama kwenye sinema ya Yesu. Na watu wanapiga makofi, kumbe ameshafanya tizi la jioni. Unajua kuna mwendo fulani wa kuact. Mimi nakuendea kama alivyoniumba tu hivyo hivyo, tin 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 tin. Unavutwa, unavutika, unapigwa. Unapigwa mpaka ukome. Sasa Mwenyezi Mungu hataki mpigwe, mmekoma. Anaumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama kipindi kile cha Nuhu, na neno hilo nalirudia sana. Ameniambia Hebron, ninakutuma. Kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, ndivyo itakavyokuwa. Watakucheka, watakutemea mate, endelee kutema Inaondoka, tutawafanya toka. Maana mtu lazima uhukumiwe kwa kutenda kosa kabisa. Anasema nini yule? Anasema wewe zungumza yote unayejua. Mimi nadunda mbele. Zungumza, paka mavi unayojua kupaka, we paka tena na kusiongeza. Mungu akubariki kabisa. Ongeza kabisa kabisa. Maana mimi najua si mimi, ni Mungu namtukana. Mbona kabla sijaanza kuhubiri mnanipenda? Mnanikumbatia? Wanaonikumbatia ni wachache wanaopenda kweli. Majangili wanitaki hata kunisikia, hata msinitake muondoke, mnikome. Mnikome. Na upingwa neno la Mungu, mnikome. Unajua ifike mahali unajivunia unaye Mungu. Na Mungu ni baba yako kakuumba, ameumba Kilimanjaro, ni baba yako huyo. Ardhi unayokanyaga ni yeye ameumba, ndio baba yako huyo. Acha kutishwa na midomo, midomo hii midomo inaozaga. Lakini Bwana anabaki